الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونضع الموازين بالقسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nafsi ya mwanadamu ni kiungo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipatia kama zawadi kwa mwanadamu, ili nafsi kama ile ichague kwa yale mazuri ambayo kwamba itaifanyia, na ima nafsi ile ichague kwa yale mabaya ambayo kwamba itaifanyia vile vile, imma shakiran wa imma kafura. Hii ni nafsi ya mwanadamu. Na katika hii nafsi ya mwanadamu huwa ni lazima aigundue nafsi yake ili apate njia ya kumjua Mola wake. Kwa kubandika nafsi za wanadamu ziko tofauti kulingana na amali na matendo ambayo kwamba wanafanya, kwa sababu nafsi alamati al-insanu fi amalihim, nafsi inategemea alama au ayat ya mwanadamu katika matendo yake. Yani yujadu al-alaqa baina an-nafs wal-amal, kuna mafungamano makubwa kati ya nafsi ya mwanadamu na yale matendo anayoyatenda ye mwanadamu. Ikiwa mwanadamu anatenda nafsi yake mazuri, huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichagua hiyo nafsi, anaita nafsi nzuri. Na ikiwa nafsi ya mwanadamu ina mafungamano na matendo yake ya kuwa ni maovu, basi nafsi ile inaitwa nafsi ile ni nafsi ambayo kwamba ni mbovu. Ndio maulama wa akhlaq wakaenda kuzikagua hizi nafsi za wanadamu, wakaipatia kulingana na matendo yao, na yale matendo ya mwanadamu ndio yatakupeleka. Ikiwa wewe mwanadamu una nafsi nzuri, ndio kule Suratul Fajr Mwenyezi Mungu akisema ya ayyatuha nafsul mutmainna, mali yake irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli janna. Hiyo ni nafsul mutmainna. Ikiwa ni nafsi nyingine, maulama ukaikagua vile vile ikaitwa nafsul lawama. La uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Hii ni nafsi ya pili. Na nafsi ya tatu ikazungumza katika suratu Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa al-ammaratun bisu. Sasa hizi ni kategori tatu za mwanadamu, ni lazima atumbukie katika moja ya nafsi hizi tatu kulingana na matendo yake. Sasa matendo haya ya mwanadamu huwa yanaingiliana kulingana na nafsi. Je, imekubali kutenda yapi? Bali na sheitani ambaye kwamba huyu ni ghurur, ni kama ufunguo tu katika kufuli, lakini azma ya kufungua mlango ule ni nafsi yako kabla ya kutia nini, ya kutia funguo. Waila ingelikuwa huna huko tayari kufungua Kwa ule ufunguo, basi azma yako ya nafsi yako ingalikataa. Sasa mwanadamu hasatan vile tunaingiliwa au tunamaliza mwezi mwisho mwisho wa mwaka mpya wa Kiislamu, kesho kutwa au kabla ya kesho kutwa tunaingiliana au tutaingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka huu mpya wa Kiislamu wa mwanadamu ni lazima afanye calculation ya nafsi yake, yaani ni yapi ambayo kwamba ni mazuri aliyochuma ayaongeze, na ni yapi mabaya ambayo kwamba aliyoteleza arekebishe. Hii ndiyo maana ya kuingiliwa mwanadamu wakati mwaka ukimalizika, huwa ana realize kwa yale yote yaliyompita, ili ajue ametoka wapi na ako wapi, na mwaka mwingine ukija ataelekea wapi. Hii ndiyo biography ya mwanadamu kwa nafsi yake. Na katika hii nafsi, ndugu zanguni Waislamu, kuna elementi mbili muhimu sana kwa mwanadamu ambazo kwamba akiwa tayari kuzitumia elementi hizi mbili katika maisha yake, atakuwa yeye ni mwenye kufaulu katika maisha haya madogo ya ulimwenguni na vile vile kufaulu na maisha ya kesho akhera. Ndio nikatanguliza ma au aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanadha almawazinu alqist liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, itakuwa wizani ya uadilifu. Wizani ile, fala tudhlamu nafsun shay'a, Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu yoyote kwa nafsi yake. Yani itakuwa nafsi ile iko na adala baina al-insan wal amal, kati ya mwanadamu na matendo aliyoyafanya. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, na ikiwa kuna wizani fulani wa chembe tu ndogo ya hadhara ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitaja, ataina biha, Mwenyezi Mungu atakuja nayo. Wakafa bina hasibin, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumetoshelezeka hisabu zake. Kwa hivyo hisabu ya mwanadamu italingana na matendo, hata ikawa ni chembe ndogo aliyoifanya ya zuri ataiona, na ikiwa ni chembe ndogo ambayo kwamba ataifanya vile vile ataiona. Sasa ni elementi gani mbili hizi ambazo kwamba mwanadamu anastahili awe nazo ili apate saada fi hadhihi? Elementi ya kwanza inaitwa muraqabatu nafs, yani self monitoring. Mwanadamu huwa ni lazima awe ni kama CCTV ya nafsi yake. Hiyo ni element ya kwanza. Element ya pili ya mwanadamu ni muhasabatu nafs, yani self accounting. Yani mwanadamu ni lazima awe ni yeye mwenye kujihisabu kabla haja nini, kabla hajahesabiwa. Hizi muhimu sana. Na ikiwa uko tayari mwanadamu kuwa na muraqab, yani huyu mwanadamu awe ni yeye mwenye kujiangalia nafsi yake, mwenye kuichunga nafsi yake kabla haijachungwa na mwingine, na ikiwa ni nafsi yake mwenye kuhisabu kabla haijahesabiwa na mwingine, ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa tayari kuwa karibu naye, na namna unavyomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio namna unakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muraqabatu nafs, mwanadamu kuwa na self monitoring ni nini maana yake?
Hiya maulama wanasema an yuraqibu al-insanu nafsahu, ni pale mwanadamu atakapochunga nafsi yake, inda khawdhi fil a'mali fi kulli harakatin wa sukun, wakati zile process zake zote za maisha, haraka anazozifanya, anakuwa mwanadamu anajiangalia nafsi yake, anaitizama hii nafsi iko mahali gani. Wayushiru birraqaba alilahiyya fi kulli lahzatin min lahadhati hayati, na mwanadamu hapa ndio ajikute kuwa anayenitizama CCTV kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sekunde ya maisha yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma tusirrun wa ma tu'linun, anajua kwa yale ambayo kwamba mnayoyaficha katika nafsi zenu, na vile vile anayagundua kwa yale yote mnaodhihirisha katika nafsi zenu. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, yani ya'lamu sirran wa akhfa. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni muraqaba. Tena katika muhasaba, almuhasabatu nafs, mwanadamu kujihesabu nafsi yake, hiya an yuayinu al-insanu waqtan muayyana, ni mwanadamu awe ni wenye kuchagua wakati maalum. Kwa nini? Fi kulli yawmin, kwa kila siku, yuhasibu nafsahu, anaenda kujihisabu nafsi yake, bimawazinuhu taatihi, kwa kupima wizani ambayo kwamba inakuja kwa yale mazuri yake, wa maasihi, na yale mabaya anaomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la amalia minha, wa anaoyatenda kwa vitendo, wa nafsia, na vile vile anayotenda kwa nafsi. Hii ndio mwanadamu anastahili awe na elementi mbili muhimu kama hizi. Ndio maana nikaita mada yangu dairatu qiyasu nafs, mzunguko wa kipimo cha nafsi ya mwanadamu. Kipimo cha nafsi ya mwanadamu ni astahili awe na vitu viwili muhimu kama hizi: muraqabatu nafs wa muhasabatu nafs. Ndugu zanguni Waislamu, ukiwa uko katika maisha yako ambayo kwamba mathalan ukipiga calculation ya mwaka mzima mpaka sasa hivi tumemalizikiwa na mwezi wa mwisho wa Dhulhijja, kabla ya kujaingiwa Muharram, yastahili ujiulize ni yapi ambayo kwamba niko na shida nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nipate kuyapatia tiba kabla sijaingia kwa mwaka mwingine, kwa sababu the more unavyoelekea kwa mwaka mwingine ndio kifo kinafanya nini? Kinakaribia. Yaani namna unavyopata nafasi ya kuishi, yani ndio namna kifo chako kinakaribia kulingana na maisha yako. Sasa basi, ikiwa mwaka huu unamalizikia na umepatiwa miaka miwili yanayokuja, ukumbuke miaka ya kuishi kwako ni miwili. Ikiwa mwaka wako ulikuwa ni mmoja, tayari imekuwa minus, umepunguza, si kuongeza miaka, bali umepunguza miaka yako ya kuishi. Sasa mwanadamu ni astahili awe na muhasa, hisabu ya nafsi yake kabla hajaondoka ile siku, akiondoka ulimwenguni mwake akaenda katika uwanja wa hisabu na kupewa hisabu yake wakati hako nayo katika akili yake. Lakini basi ukiwa ni mwenye kuhesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa, ikiwa ni mwenye kuwa na muraqaba wa nafsi yako kabla hujakuwa muraqibu kwa mtu, na unakuwa na muhimu wa mambo matatu ya kimsingi. Jambo la kwanza, Tasjili al-a'mal, mwanadamu katika umuhimu wa kujihesabu nafsi yake na vile vile katika muhimu wa kujimonitari katika maisha yake, huwa kuna kitu atakipata cha umuhimu kinaitwa tasjilul a'mal. Huyu anaweka daftari la kujisajili matendo yake. Vipi? Ukiangalia katika maisha ya mwanadamu anahesabiwa anfasu, nafsi yake imechuma nini, wa afkaruhu, pamoja na fikra zake zimebeba nini, kwa huyu mwanadamu ambaye kwamba anafanya matendo yake. Wa yauma alqiyama, na ile siku ya kiyama ambayo kwamba mwanadamu atakuwa anapewa kitabu chake kwa anayoyaona madogo na makubwa atayakuta pale. Twende katika suratu Zilzala, sikia Mwenyezi Mungu anavyosema, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule yoyote ambaye kwamba atafanya dogo zuri atakuja kuliona katika kitabu chake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule yoyote ambaye kwamba atafanya ovu ambalo kwamba ni dogo atakuja kuliona katika kitabu. Ndio pale kitabu utakachopatiwa mwanadamu, watakuja wale watu ambao kwamba wataona ni surprise ya kitabu kile. Kwa nini ya Allah kutupatia kitabu hiki? Kwa sababu gani ya Allah kutuonesha hisabu hizi? Na watakuja baadhi ya watu watasema, tizameni kitabu changu, ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulakin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya kutufuha dania. Kisha mwisho ataambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami al-khaliya. Hawa ni watu ambao kwamba watapewa vitabu. Na wewe mwanadamu ukiwa katika muraqabatu nafs, ukiwa katika muhasabatu nafs, utakuwa unajisajili amali zako kabla hujaenda kujihesabiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika kuliani kwetu na kushoto kwetu malaika wanaitwa Raqib na nani? Atid. Hawa kazi yao ni vipi? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lolote linalokutoka katika ulimwengu wako linasajiliwa, utaliona likiwa ni kubwa au dogo, refu au pana, siku ya kiyama utaenda kuliona. Ndio wale ambao kwamba watamwambia Mwenyezi Mungu, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, utapata siku ile ambayo kwamba kila nafsi ambayo kwamba iliyofanya mazuri wataiona, wataona mazuri yao yamesajiliwa, yameorodheshwa. Wama amilat min su, kuna na wale watu ambao kwamba watakaofanya mabaya nao wataona, lakini shida wataanza kusema law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ya Rab, lau ingelikuwa hii mazuri au mabaya ambayo kwamba niko nayo yangelikuwa na umbali kati ya mabaya yangu na mimi mwenyewe. Au ni wapi? Kwa hivyo kitu cha kwanza cha umuhimu wa mwanadamu kujihesabu nafsi zake kabla haijahesabiwa, kitu cha muhimu ambacho kwamba mwanadamu atajimonita nafsi yake kabla hajakuwa mwenye kufuatiliwa ni tasjilul a'mal. Jambo la pili, alhisabu ala al-a'mali yawm al-qiyama. Siku ya kiyama watu wataelekea katika uwanja wa hisabu. Uwanja huo ndugu zanguni Waislamu, innal hisabu yawm al-qiyamatu hisaban daqiq, hapo watakuwa kuna hisabu ambayo kwamba haina ujinga wala ubaya wala dhulma. Hisabu dakika ambayo kwamba ulikuwa ukiifanya kuanzia uumbwe kwako bali mpaka kufa kwako, utaiona hisabu hiyo. Haithu la tatruku saghiratan wala kabira, Wakati huo hatakiacha kitu chochote kidogo au kikubwa, atakuja kukiona. Wayuhasabu alaiha almar'u yawm alqiyama, mwanadamu ataitwa na kuipatiwa hisabu zake ambazo kwamba alikuwa akizifanya siku. Mwenyezi Mungu anasema watadha almawazinu alqist ila yaum alqiyama, na itakuja mizani ya uadilifu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa adilun. Wakati ikija, fala tudhlamu nafsu shay'a, hakuna nafsi yoyote itadhulumiwa hiyo siku. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, ukiwa na uzito wa kitu kidogo ambacho kwamba mfano khardal, utakuja kukiona hiyo. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, ni lazima mwanadamu awe tayari kujihisabu nafsi yake kabla hajahesabu. Jambo la mwisho ambalo kwamba ina umuhimu kwa mwanadamu katika kuifanya hisabu ya nafsi yake na kuipatia uangalizi mkubwa wa nafsi yake ni shuhuda ala al-insani yawm al-qiyama. Siku ya Kiyama itakuwa mwanadamu viungo vyake binafsi zinampatia ushahidi. Ikiwa huyu alikuwa akifanya mazuri, mathalan akisoma Qur'an, macho yake na masikio yake ambayo kwamba akisikiza ile Qur'an itampatia ushahidi, ya Rab, huyu mwanadamu ilikuwa akinisoma mimi lailatan wa nahara, siku na mchana. Ikiwa mwanadamu macho yake, masikio yake anafanyia mabaya, hivi viungo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba vitaenda kumpatia ushahidi siku hiyo. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema hatta idha jauha, wakati pale wakiletwa katika moto huo, moto wameingiwa, shahida alaihim, kuna vitu vitaupatia ushahidi. Samuhum, kitu cha kwanza ni masikizi, wa absaruhum, na macho, wa juluduhum, na ngozi zao. Kwa nini? Bima kanu ya'malun, kwa yale yote ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya katika damu. Ndugu zanguni Waislamu, hakika maisha ni mafupi. Maisha ya mwanadamu tunapita, yani mururu aljism, mfano kupita katika bridge kuelekea kutoka katika sehemu hii kuingia katika sehemu nyingine. Ni wakati ambao kwamba mwanadamu anastahili ajipange. Ni wakati wa mwanadamu astahili ajue anaoyatenda. Ni wakati wa mwanadamu afanye hisabu ya nafsi yake kabla hajahesabiwa, ili apate saada fi dunya wal akhirah. Nas'alu Allah al-auna wat tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.